Good morning, people of God. It is well. God bless you for coming. God keep you. It shall be well with you in Jesus' name. Amen. Tumekuwa tukijifundisha to acknowledge God, kumtambua Mungu anayefanya mazuri katika maisha yetu. Say, acknowledge God. Say it again, acknowledge God. To acknowledge Mungu tulifundishwa tukaambiwa ni kule kutambua, kumtambulisha kwamba ni yeye aliyetutendea, ni yeye aliyetuokoa, ni yeye aliyetubariki. Tuna recognize Mungu for what he has done, is doing and is going to do. Fungua kitabu cha Hebrews 10 verse 35. Waibrania 10:35. Maandiko nasema, therefore do not cast away your confidence, which has great reward. For you have need of endurance, so that after you have done the will of God, you may receive the promise. Hebu tusome hiyo mstari pamoja, kila mtu kwa Bible yake. Waibrania 10:35 mpaka 36. Let us start. Therefore, sijasikia mkisoma. Therefore do not cast away your confidence, which is great reward. For you have need of endurance, so that after you have done the will of God, you may receive the promise. Kuna kitu hapa Bible inasema kinaitwa confidence. Inasema usitupe ama usipoteze confidence. Kwa Kiswahili ni ujasiri. Yeah? Confidence, uhakika. Confidence ni nimehakikika, uhakika. I'm sure in my heart Mungu atafanya kile ameahidi. Don't cast away your confidence. Confidence, after umesoma neno ya Mungu katika moyo, after umeona vile Mungu amefanya, umesikia neno, kuna kitu kinaumbika ndani yetu. Tunakuwa sure, nina uhakika ya kwamba Mungu atafanya kama ameahidi. Confidence, uhakika. Now, huo uhakika unazaa kitu kinaitwa ujasiri, courage. Listen carefully. Zinafuatana. Confidence ikiendelea kuongezeka inazaa courage, ujasiri. Number one, unaangalia testimony kama hiyo. That's why nimekuonyesha testimony. Unaona testimony ya mtu ambaye anatembea na miti, lakini sasa hatembei na miti. Nani amefanya hii? Ni Mungu. Ameahidi uponyaji, akaponya. Bible hii imejaa testimonies. Unaposoma Unajawa na uhakika, vile Mungu alifanya, najua atafanya tena. Vile Mungu alifanyia ule, najua atanifanyia. Ule Mungu alifungua milango ya ule, atafungua yangu. Like you have seen that gentleman. Uhakika. Unaenda ukisema niko sure, sema niko sure. Mungu hawezi danganya. Because hiyo ndio kitu ya kwanza ya kubuild katika maisha ya imani. Unakuwa mimi niko sure. Hata kuwe namna gani, miaka iende, miaka isiende, alichoahidi Mungu atakitenda. Sema niko sure. Usiseme kwa nguvu, niko sure. Alichoahidi atatenda. Hiyo ndio kitu ya kwanza unafaa kubuild ndani yako. Surety. I'm sure. Na misingi ya uhakika ni matendo ya Mungu ya before. Aliahidi na akafanya. Okay? Unasikia, unasoma. Now, uhakika ule ukikomaa ndani yako, unasaa kitu kinaitwa courage. Kwa sababu umehakikika Mungu hawezi danganya, unakuwa na ujasiri hata ya kuambia watu. Unakutana na kiwete unamwambia, wewe utatembea. Ah, nini sasa? Courage inazaliwa na uhakika. Unakuwa na ujasiri. Unaweza ambia mtu, ah, ni shida hii. Hii ni kitu kidogo sana. Mungu atatoa hii. Hiyo sauti unasikia ina process. That's the process na kufundisha. Because hiyo ndio process tunafaa kutumia kupata ushindi katika maisha yetu. Number one, unasoma neno, unaona vile aliahidi amefanya. Number two, so hapo number one, roho yako ina settle na uhakika kwamba Mungu anaweza. Alafu uhakika ule unazaa ujasiri, ambao ujasiri sasa akizaliwa ana release kile kinaitangwa faith, imani. Because imani kama unaweza ishika hivi, ina miguu miwili. Mguu wa kwanza ni uhakika, mguu wa pili ni ujasiri. Hiyo ndio inaitwa imani. So mtu wa imani atakwambia hii ni kitu kidogo sana, hii tutapata, hii itafanyika, kutanyesha, it's going to happen. That voice must be based on those two things for it to bear fruit. Ndio uakti mambo kwa imani yafanyike. Imani yako lazima iwe na character ya those two pillars. Kwanza, uhakika. Yeah? Ni vile mtu ni opposite ya doubt, ama ile doubt ni nini Kiswahili? Opposite ya doubt kwa Kiswahili ni shaka. Mimi sina shaka, lakini niko na uhakika Mungu anaweza. Na zaidi ya uhakika, nina ujasiri wa kusimama na niseme kutanyesha, na siogopi chochote. Nina ujasiri wa kusimama niseme utatembea, na siogopi chochote. Ujasiri. So now nataka uexamine ile imani wewe unasemanga uko nayo. Does it have those two things? Because for faith to be faith, it must have two pillars: confidence and courage. Mguu wa nyuma, confidence. Mguu wa mbele, courage. Sasa itatembea, itaenda ikifanya mambo. Bwana Yesu apewe sifa. Na maandiko inasema do not throw away, ama usitupe hiyo uhakika, Kwa sababu ndiyo inatuzalia matunda. In other words, hapa maandiko inasema everything about faith is based on confidence. Tunasema imani, imani, imani. Imani ambayo haina uhakika. Wacha nikuonyeshe mtu ambaye hana uhakika ni nani, japokuwa anaweza sema ana imani. For example, yeah? For example, ana imani na Mungu, anasema si nimesoma neno, si nimeona testimony, niko na uhakika Mungu anaweza kuponya na Mungu ataniponya. Sasa labda ni mgonjwa, lakini kama unafikiria akiongea unaweza sema huyo ni mwenye imani, but si unajua lazima imani ijaribiwe. Bwana asifiwe. So why is faith tested? Faith is tested to see whether it is anchored on pillars of confidence and courage. Say after me, faith is tested to prove if it is based on pillars, confidence and courage. That's why watu unajaribiwa, unakuwa mgonjwa. So utasikia mtu mwenye imani ambayo sio strong anaweza sema mimi najua Mungu ataponya, Mungu ataniondolea hii. Lakini ile kitu ikikuwa tested na muda, muda unaongezeka, uponyaji haufiki, baraka hazikuji. Kama ile imani yake haiko based on uhakika na ujasiri, unaweza sikia akisema anakwenda kwa mganga kutafuta msaada, ama kwa marafiki, ama anahama kanisa hiyo anaenda ingine. Lakini wale ambao imani yao imezaliwa kwa msingi wa uhakika, uhakika anaongeanga aje? Mimi najua. Wale wanao imani iliyojengwa kwa uhakika na ujasiri, atasema tu kitu kimoja, hii ugonjwa si kitu, najua itaenda. Hii shida si ya muda, najua itaenda. Hii problem si ya muda, najua itaenda. Na hata akijaribiwa na wakati ama dhihaka, persecution, huyo mtu hawezi badilisha msimamo wake. Nishasema, nimesema, niko kwa Mungu na siondoki. Tangojea Mungu mpaka atakapotenda. Wakati unaona watu wanajaribiwa walio na imani, si kwamba wako na imani fake, no. Mungu anataka kujua, is your faith based on the true pillars of confidence and courage? Because kuna manufactured faith. Kuna imani ile inatengenezwa kwa factory ambayo si ya Mungu, inaitangwa manufactured faith. Ile ya kutengeneza, yeah? Unaongea ongea tu unasema nimeokoka, Yesu ni Bwana na naenda mbinguni. Lakini changamoto zikija kidogo, huyo mtu anaenda mbio. Inaitangwa manufactured faith. Nitangojea Mungu atende. Lakini miaka ikianza kusonga mbele, anawacha imani, anachukua shortcut because imani ilikuwa manufactured. Imani ile original ni spiritual. Ni kitu kinaumbika ndani ya mtu ambayo hata we mwenyewe ukitaka kubadilisha huwezi badilisha. Inaongea zaidi ndani yako more than vile unaongea na kinywa chako, because it's spiritual insight. Can you examine what kind of faith you have? Is it based on confidence and courage? Mimi nimehakikika. Mfano mzuri ni Paulo, 2 Timothy chapter 1 verse 12. Sikia vile Paulo anaongea, uone imani ya kweli vile inaongea. True faith as a language. 2 Timothy 1:12 inasemaje? Yeah? Paulo anasema kitabu cha Timotheo, for this reason I also suffer these things. Nevertheless, I am not ashamed. Nasikia Paulo anasema hata kama nimefungwa mikono, hata kama niko na miiba kwa mwili, One thing I know, unaweza anzia hapo before verse number 8. Uone vile Paulo alikuwa anamaanisha. Yes, verse 8 ukiteremka. Verse 12 ndio tunasoma, inasema, for this reason I also suffer these things. Nevertheless, I'm not ashamed, for I know whom I have believed, and am persuaded that he is able to keep that I have committed to him until that day. Glory be to Jesus. Hiyo ni sauti ya imani iliyo na uhakika. Anasema aje Paulo? Kwa sababu hii ninateseka, lakini sitasikia aibu na sitaaibika. Kuaibika ni nini? Ku change direction. Sita change direction. Why? Confidence inasema, for I know whom I believe and I'm persuaded that he is able to keep that I've committed to him. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu aliye na imani ile thabiti, original faith, ambaye ni ya kuzaliwa, ni gift, ni spiritual. Hivi ndivyo anaongea. Anaweza kusema, mateso haya nitateseka tu kwa sababu mimi ni Mkristo na mfuata Yesu. Lakini kuna kitu kimoja najua, ninamjua aliyeniokoa na muamini anaweza kufanya zaidi ya matarajio yangu. Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama hiyo kitu unaisikianga ndani yako, because if you don't have that feeling, maybe your faith is manufactured. That's why unaona adui leo, kesho unatoroka, unajaribu shortcut. Unasema leo acha nijaribu Mungu nione. Kwa Mungu hakunanga kujaribu. Tukishaingia tumeingia. Whether things work or they don't work, once make decision final, not turning back. Sema not turning back. In Jesus name. So imani ile ya kweli inaongeanga hivyo kwa sababu haitegemei kuona na macho, inategemea kuamini. Hivyo ndivyo Paulo anasema, because I believe. Imani zingine tuko nazo zinatumia macho. Ukiamka asubuhi uone pesa kwa meza, hiyo siku utashinda ukiimba wimbo na iwe iwe shangwe, na unashinda umefurahi because umeona nini? Mshahara haijaisha iko kwa meza. Amen. Na kesho ukiamka ukitoka kwenda kununua dawa ya meno na ukirudi upate landlord ameweka kufuli kwa mlango. Hebu tusikie sasa imani itaimba nini? Because every faith must be tested to see whether it is anchored on those pillars, confidence and courage. Imani ya kweli itaangalia hiyo kufuli, because faith is not a foolish. It acknowledges the truth. I'm sick, but by stripes I'm healed. It acknowledges the truth. I have nothing now, but my God shall supply all that I need according to his riches in glory. Imani ya kweli huwa inakubali, inatambua, ina recognize the fact. I'm sick, for sure I'm sick, but by stripes I'm here. Amen. So ukirudi kwa nyumba unakuta kufuli kwa mlango. What will be the language of your faith? Sasa Mungu ameniacha, nimefunga na kuomba, ndio matatizo inaongezeka. Naenda kanisa mtu wa kwanza, natoa sadaka mtu wa kwanza, mbona Mungu anitazami? Manufactured faith, ile ya kutengeneza. Imani ya kweli haitembeangi na macho. Sema imani ya kweli Haionangi na hii macho, inafanyanga kuamini. Haiendangi na vile macho inasema, inaona ama masikio inasikia. Nitasikia yes, nitaona yes, but na mimi nitatangaza kile ninaamini. I will declare what I believe in. Because Jesus is faithful. He is faithful, more than able to. Yeah? Can you sing that song? I like that song. Sing that song. God is able. Amen.
1, 1, 2.
Mtu aseme Mungu anaweza. Siongee na ujasiri, sema Mungu anaweza.
Yeah.
Na usiache hiyo kusema, hata ukitoka hapa na ukutane na negative, still sema Mungu anaweza. And don't change direction. Because hiyo inakuanga ni test. Let me tell you, children of God, imani yetu isipojaribiwa si imani. Na imani yetu inajaribiangwa na mambo yale yanaenda kinyume. Tukienda mbele hivi, tunakutana na mambo inaenda reverse. Unataka kununua kitu fulani, mfuko inakuambia huna pesa, rudi nyumbani. Your faith must be tested. Mungu ajue hii ni ya kweli ama ni ya kutengeneza. Because kuna watu wanaenda kanisa kwa sababu wanaona wengine wakienda. Lakini kuna watu wengine wanaenda church because wana msukumo wa kiroho wa kufanya ibada na Mungu. Imani ya kweli. Anasema mimi siwezi kosa ibada. Lazima nipate fellowship na Mungu wangu. Real faith is a force. Say after me, real faith is a force. Spiritual force inside. Namaanisha imani ya kweli ni nguvu za ndani zinasukumanga mtu. Unasikia usingizi, lakini hiyo imani hiyo inakuambia you must pray. Hata kama mwili umechoka, unakuta kwa kinywa na spirit, thank you Lord, thank you Lord. Na sasa hiyo umelala, una meditate, una meditate, una meditate neno ya Mungu is a spiritual force. He is able.
More than able to accomplish what concerns me today.
Accomplish that concerns me today. He is able, more than
More than able to handle anything that comes my way.
He is able, more than able to do much more than I could ever dream. He is able, more than able to make me what he wants me to be. Simama kwa miguu yako na useme Mungu wangu anaweza. Shout it, my God is able.
My God is able.
Dunia itakuonyesha vitu kwa macho, na wewe jibu kwa kuamini na utangaze kwa kinywa na ujasiri. Okay? Na sio ujasiri tu, ni ujasiri ambao una misingi katika uhakika. I am persuaded God is able. Yeah? Nimehakikika Mungu anaweza. This is the faith I want you to carry. Because angalia hapa, Wewe mwenyewe hata uhitaji pasta kukuombea. Ukiwa na hiyo original imani, faith, spiritual ya kiroho, ukifika kwa nyumba yako unaweza kuprofesaia hiyo nyumba yako, and with time hiyo nyumba itageuka iwe vile umeprofesai. Hatukuokoka sisi wote tuletwe mikononi mwa mchungaji pekee. No, not every time. That's why unaona tunakutana maybe once or twice in a week. The rest ya masiku zingine wewe ni kuhani wa maisha yako. Unaenda kwako, kwa watoto, kwa biashara, una prophesy na ujasiri ulio na uhakika. Unasema kabla mwaka hii haijaisha, ng'ombe hapa sitajaa, mbuzi hapa sitajaa, nyumba itajengwa, gari itanunuliwa. Na imani ya kweli haiogopangi aibu. That's why Paulo anasema I am confident. Japokuwa napitia haya, I am not ashamed to say what I believe in. So imani hata ya kweli ikiongea, hataogopa watu watasemaje, wale ambao hawamwamini. Ataongea kwa sababu anatafuta ushuhuda. Atasema hata kwa baba yake na mama yake. Bwana asifiwe. I remember one day, huwa nakuambia this day. I always remember to tell you this day. Most of the time, nikiwa naishi na mama yangu, who is late now, I used to tell her, akinituma tu kwenda hivi, nikienda shule nikirudi, ninafanya tu vituko vituko hapo, nakuja namwambia mami, one day, mom, one day, my God, Mungu wangu atafanya miujiza hapa. I remember one day, sijui ni hasira alikasirika ama nini, akaniuliza, huyu Mungu wewe unashindaga kusema, hebu ni nini moja amefanya? I think she was growing my faith because nilikuwa namchokoza. Nakuja hapo saa ile nasikia hakuna chakula ya kukula, nasimama mbele yake namwambia, mama yangu, siku moja tutakula vile tunataka. Aniambia toka hapo enda na huko. But I could say, imani ya kweli haijalishi vile watu watasema, hata wasipoamini kile unasema, wewe kiseme tu, maana maneno ya kinywa chako ni mbegu, ikishatoka itamea zae matunda. Watu wataishi kusema, imagine huyu kijana alisema, imagine huyu alisema, imagine huyu alisema. Testimony. You are a priest of your own life. Learn to prophesy to yourself with confidence and courage. Jesus will take his part in Jesus' name. Na usishtuliwe na zile vitu unaona na macho ama unapitia. No, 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 no. Maandiko inasema mwanzoni palikuwa neno, neno ilikuwa kwa Mungu, na neno ilikuwa na vitu zikafanywa, na kati ya vitu zote ziliumbwa hakuna kitu kiliumbwa pasipo na neno. Wewe tangaza neno, wachia Mungu kazi ya kutengeneza. Wewe sema tu, wachia Mungu atatengeneza. Because a closed mouth is a closed destiny. Ukiwa mtu wa kunyamaza tu, unakaanga umenyamaza, destiny hiyo imefungwa. Because destinies are opened by powerful words spoken by courage and confidence, anointed by the word through the Spirit of God. Learn to prophesy to yourself in Jesus' name. Saa ingine ukiamka unajishika kichwa hivi, unasema kwa jina la Yesu, chochote kinazuia kichwa changu kupokea mazuri ama kupenya kuzuri kiondoke. Unajiprofesaia mwenyewe na una prophesy na ujasiri na uhakika. Yeah?
Uliona vile Meshach na Shadrach imani yao ilijaribiwa. Every time imani inajaribiwa, ni mambo mawili inatafutwa. Hata this is the reason why pia wewe unajaribiwa. Wanataka kujua wewe uko na uhakika na hiyo kitu unasema. Number 2, una ujasiri wa kukisema hata katikati ya moto. Hao vijana walichukuliwa wakaambiwa hii ni moto hii. Vijana mtachomeka. Mtachomeka. Wakasema aje? Mungu wetu ha? Ha? Atatuokoa. Bwana asifiwe. Walipotishwa na moto walitangaza kile wanaamini. Wakasema ijulikane kwako mfalme, our God, Mungu wetu atatuokoa na hii hali. Na wakaenda a further ahead, wakaonyesha kitu kinaitwa uhakika na ujasiri. Wakasema na hata asipotuokoa miungu yako hatutaabudu. Yesu aliokoa ama hakuokoa? Walipotupwa kwa moto wakiwa watatu, walirudi tena wakaangalia, wakaona mwenye maneno amewajoin. Kwa sababu hiyo neno unasema ndiyo Kristo. Ukiitangaza itatembea na wewe. That word is Christ. Learn to release Christ to walk with you. Amen. Anytime unatangaza neno, unamfungua Kristo atembee na wewe, akuwe part of your journey, part of your day. Anytime una confess word, because who is the word? The word is Jesus himself. Anytime una declare the word, you are releasing Jesus to come to your situation. Walipotangaza hivyo, maandiko nasema na mtu wa nne alionekana in the form of God. Jesus Christ was together with them. So ukitoka hapa, enda ushike hiyo miguu. Uiambie miguu, sikiza, kabla mwaka haijaisha utatoka Kenya, utatoka Afrika, uende nchi za ng'ambo na urudi hapa. Chukua ile kitabu ulikuwa unasoma nayo shule, uigeuze kuwa passport. Yesu alichukua nini? Mkate, akaibariki moja, ikalisha watu wengi. Bwana asifiwe sana. Alichukua maji, akafanya nini? Akageuza ikawa nini? Divai. Chukua hiyo kitabu ulikuwa unasoma ukiwa shule primary, geuza hii kitabu. Kile Yesu alifanya in John, anasema kile nilifanya mkiamini na nyinyi mtafanya makubwa zaidi ya hayo nilifanya. 14:12. Bwana asifiwe. So chukua hiyo kitabu, sikiza we kitabu. Sasa ugeuke kuwa passport, international passport ya kwenda nchi za nje. Na ukiulizwa useme I'm doing like my father. Ile siku aliingia Kanaan, Kana ya Galilei, alifanya nini? Alisema wekeni basi hiyo maji, choteni maji, ikageuka kuwa nini? Divai. The same way you have the power to create, but you cannot create unless your voice comes out with confidence and courage. Because kuna mtu atasema wewe karatasi geuka ukuwe passport, alafu anaanza kuuliza itawezekana hii ni kaa ujinga hii. Hii sijui. Ukiwa na maneno kama hiyo, kile unasema ni bure, haitafanya kazi. Unasema I declare in the name of Jesus, kabla mwaka haijaisha nitakuwa na kazi kubwa sana. Maisha ya mtu yako tu kwa maneno anayosema. Anza kusema maneno yako na ujasiri na uhakika, yatatengeneza maisha yako. In Jesus name we pray.
You can change anything. Can I read the word for you? I hope hujachoka kusimama. Let me read it for you. This is written for us. Bwana asifiwe. Listen to this. Most assuredly I say to you, John 14 verse 12. He who believes in me, the works that I do, he will do also. And greater works than this he will do. Kama Yesu aligeuza, hata wewe utageuza. Kama Yesu alisema ikafanyika, hata wewe ukisema kwa ujasiri na uhakika itafanyika. In my vision, kuna vision Mungu alinipatia last night. Na tulikuwa tumesimama mahali, mimi na wewe, tumesimama mahali kwa barabara. Na tulikuwa tumeshika document ambayo ilitakikana kwenda mahali, lakini hakuna njia ya kuisafirisha kwenda huko. Na wale wanaenda hapo ni gari moja, lakini mwenyewe aongelesheki na asikizangi maneno za watu. Nisikilize vizuri. I'm giving you example because kabla nikuletee neno hapa, Mungu atanisemea in the vision. I bring the word to you. Ule mtu hawezi tumika na document tuko nayo inafaa kwenda, but hawa watu hawezi tumika na hakuna mwingine wa kwenda. Niligeuka kwa hiyo kamati ya watu wengi, mamilioni ya watu, nikasema today I want to show you my God. Nikasema look at me, mnasema mtu huyu hawezi tumika, look at me. Nikaenda mahali yuko nikamwambia shika hii barua na upeleke mahali fulani haraka. Akasema wacha hata barua na hata si wewe ukuje twende pamoja. Nikamwambia sasa umeongea, twende. Wale watu walipoona ule mtu amekubali, wakasema Gai, kuna Mungu duniani. Mungu akaniambia enda waambie watoto wangu waachane na uoga. Hiyo mlima unaona haiwezi ondoka, ukisema neno tu itaondoka. Hiyo hali imekukalia hapo mbele, hakuna solution, njia ni hapo. I'm telling you, hapo ndipo utapitia, hapo ndipo utapitia. Sema amen. Njia ya Mkristo inatengenezangwa kule kuna miiba. That's why walimvalisha Yesu kofia ya miiba. Mahali kunaonekana hakuna njia, Yesu anapitianga hapo. Where there seems to be no way, hapo ndipo tunatengeneza njia, na tunatengenezanga njia kwa kunena. Wacha kuendelea kudhoofika na kumalizika tu ukiwa umenyamaza. Unasema ati mimi ni Mkristo, siongeangi mambo mengi. Na the more unanyamaza, the more maisha yako inaisha. Rise up and confess with courage. Declare mpaka watu walio karibu na wewe wasikie, na usiaibike kusema kile unaamini, because hawa watu ndio watakuja kushuhudia siku moja, some 2 years ago ama 2 years to come, watakuja kusema na huyu kijana alisema tu kama mchezo. Imagine saa hii ni pilot. Imagine saa hii anaendanga Dubai, China, analeta mizigo, ana supermarket. Inua mkono mmoja, sema Bwana Yesu, niumbie moyo wa uhakika na ujasiri kuanzia leo. Nikinena maneno yatimie kwa jina la Yesu. Yesu, makofi mazuri. In Jesus' mighty name we pray.